Mawaziri wangu hawapo, narudia tena leo, nataka niwaone kwenye ziara hii wote. Wapo wawili wameniaga, wengine hawajaniaga. Nilisema juzi pale Tunguu, nasema tena leo. Hii sio ziara ya mchezo, hii ziara ya kazi. Wanaotafuta wakitaka watayapata. Mapinduzi. Nataka nimpongeze na nimshukuru kwa dhati sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mjini Magharibi kwa kazi kubwa na nzito anayoifanya. Nilidhani nilimpa koti kiasi chake, kumbe koti ina mbana. Na nyie yote mashahidi kazi anayofanya. Haya aliyoyaeleza haya ndiyo yanafanyika na mkoa wake, na yeye ndio kayasimamia na kuyaratibu kwa niaba ya wizara zote za serikali. Kwa hiyo kayasema mengi sana ya kila sekta, ya kila wizara, yote kayasema yaliyofanyika, anavyoratibu, anavyohangaika yeye na viongozi wenziwe, tumeyasikia, lakini hatujayaona pengine. Kwa wizara hii ina lengo kwenda kuona hayo baadhi yaliyofanya. Sasa muda umekwenda sana, na mimi leo sikupanga siku ya kusema, nitakuja kusema siku ya majumuisho. Leo itoshe kwa kusema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimekusikia taarifa yako nzuri, nimepokea, lakini nitaka kutia asilimia na max katika majumuisho haya. Sasa ndugu viongozi na ndugu wananchi mlioko hapa, twendeni sasa kwenye ziara tuliyopangiwa, tukakague miradi tuliyopangiwa kuikagua au kuizindua au kuweka mawe ya msingi, na inshallah kesho kutwa tutakutana mmeambiwa ukumbi huu kuja kufanya majumuisho yale ambayo tumeyasikia leo na yale ambayo tutayaona kabla ya siku 3 hizo. Mkoa Mjini Magharibi hoye! CCM hoye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mapinduzi, mapinduzi, mapinduzi! Asanteni sana. Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, mwenyeji wetu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mjini Magharibi, Waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri nyote mliohudhuria katika ukumbi huu, Katibu Mkuu Kiongozi na Katibu Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, mwenyeji wetu katika mji huu wa Zanzibar, Mstahiki Meya, waheshimiwa viongozi nyote wa ngazi mbalimbali mliomo katika ukumbi huu, natambua kuwepo kila mmoja na cheo chake na protokali zake, kadhalika makamanda wetu na wapiganaji wote, ndugu wananchi wenzangu, mabibi na bwana, assalamu alaikum. Nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia uhai tukaamka siku ya leo tukiwa wazima wa afya, na Mwenyezi Mungu ape shifaa wale wagonjwa wetu wote. Kadhalika nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa niushukuru uongozi wa mkoa Mjini Magharibi wa serikali chini ya uongozi wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini vile vile nishukuru uongozi wa mkoa wa Mjini na mkoa wa Magharibi wa Chama cha Mapinduzi, na nimshukuru naibu katibu mkuu kwa kazi amefanya ya kuendesha mikoa miwili hii hapa mjini na mikoa mingine ya mkoa. Kadhalika nafasi yangu hii ya Shukrani niitoe kwa shekhe wetu Sheikh Khalid bin Ali kwa kuja kusomea Qur'ani tukufu, na mambo bila Mwenyezi Mungu hayendi, lazima tumtangulize mwanzo. Na nimshukuru kwa kutupa tafsiri na maelezo ya kina ya aya aliyosoma. Tumefaidika sana Sheikh, tunakushukuru sana. Mwenyezi Mungu akuzidishie kipaji zaidi, na wewe uwe walimu miongoni mwa walimu, wasomeshe wengi ambao waelimike na wale kama kwa mfano wako. Ndugu viongozi, nichukue nafasi hii kwa kuelezea furaha yangu kwa kupokea taarifa mbili, taarifa ya uongozi ya serikali ya mkoa wa Mjini Magharibi uliokabidhiwa punde na taarifa za utekelezaji wa Chama cha Mapinduzi. Kwa upande wa serikali una mkoa mmoja Mjini Magharibi na wilaya zake ya Mjini Magharibi A na Magharibi B. Na kwa Chama cha Mapinduzi una mikoa miwili, mkoa wa Mjini na mkoa wa Magharibi na wilaya zake nne. Na nasema haya kwa sababu madhumuni ya ziara hii ambayo nilianza tarehe 12 mwezi huu ni kuja kukagua namna gani serikali inayoongoza ya Mapinduzi ya Zanzibar imetekeleza ahadi zake kwa wananchi wa Zanzibar. Niliahidi wakati wa kampeni ya uchaguzi mkuu mwaka 2015 kwamba endapo Chama cha Mapinduzi kitachaguliwa na nyewe wananchi wakinichagua tena kwa rais wa Zanzibar, tulinadi ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi na tukaainisha mambo mengi yatakayofanywa wananchi hawa, na leo nimeandaa ziara hii ili kuangalia vipi serikali tumefanikisha utekelezaji ya yale mambo tuliyoahidi, sio yote, baadhi yake, maana tuko sasa takriban katikati ya safari, ni miaka miwili tu tumeweza kuikamilisha. Na serikali imekabidhiwa dhima kubwa ya kuyatekeleza yale yote CCM iliyoyapanga kwenye ilani yake. Kazi kubwa ninayokuwa nayo mimi ni kuhakikisha kwamba yale yote CCM iliyopanga katika ilani yake na tulioahidi mimi na wenzangu wote tuliogombea lazima tuyatekeleze. Na utekelezaji huu ni wajibu wetu, si kwamba tunajidai, hatujidai, ni wajibu wetu kutekeleza, na ni jukumu la Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kama tunatekeleza ndivyo. Kwa serikali inatekeleza, sisi inasimamia ilani hii ijiridhishe ndivyo tunavyofanya na ndivyo tulivyoahidi, na ndio maana na viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa mikoa yote miwili na naibu katibu mkuu wa chama katika kuhakikisha kwamba serikali hii inafanya wajibu wake kutekeleza ilani ya CCM. Wengine huwa wanauliza na wengine wameshangaa, viongozi nasimama hapa nasema CCM oye! Ndio, sio chama tawala, ndio chama tawala na ndio tunatekeleza ilani ya uchaguzi mkuu ya CCM. Sio mwanzo leo, kila baada ya uchaguzi tunatekeleza ilani ya CCM, bado chama kilichoshinda. Mwaka jana, miaka mitano iliyopita, 2010 na 2015, tulitekeleza ilani ya CCM kwa asilimia 95. Ni matumaini yangu makubwa sana kwa kasi niliyoiona tangu tumeanza ziara na jinsi taarifa za utekelezaji za serikali yetu mambo yalivyokwenda, na matumaini makubwa huenda tukaivuka asilimia 95.